Virusi vya korona bado vinaendelea kuathiri michezo tofauti tofauti, na hii ni taarifa kutoka ligi ya NBA. Karibu kwenye sports, hii ni SamMisago TV, mimi naitwa Eid Mulla. Ewana, ligi ya NBA rasmi imesimamishwa kutokana na janga la virusi vya korona. Tulishuhudia hapo awali mechi tofauti tofauti katika ligi mbalimbali duniani kughairishwa, lakini pia michezo kadha wa kadha kusimama kwa muda kufuatia ongezeko la virusi hivi vya korona na watu wengi kupoteza maisha, hususani katika nchi za China, Italia, Ujerumani ndio nchi ambazo zinaongoza pia kuwa na asilimia kubwa ya watu kupoteza maisha na wengine kuugua virusi hivi vya korona, ambapo ugonjwa wake unafahamika kama COVID-19. Bwana, NBA imetangaza rasmi kusimamisha ligi kutokana na virusi hivi baada ya alfajiri ya leo mchezaji Utah Jazz Rudy Gobert kupatikana kuwa na virusi vya korona kabla ya mchezo dhidi ya Oklahoma City. Bwana, hicho ndo ambacho kimepelekea mpaka ligi ya NBA kusimamishwa. Mchezo wa Oklahoma City umeghairishwa rasmi na imeripotiwa kuwa mchezaji wa timu Utah Jazz amekutwa na virusi vya korona, lakini pia mashabiki wameombwa kuondoka uwanjani. Wachezaji wa vilabu vya Celtic, Pistons na Raptors wamewekwa kwenye sehemu maalum kwa ajili ya kufanyiwa vipimo baada ya kucheza na Utah Jazz hivi karibuni. Kwa hiyo wachezaji wote ambao walicheza na mchezaji ambaye alikutwa amepatikana na virusi vya korona, basi wamewekwa sehemu maalum kwa ajili ya kufanyiwa vipimo ili kuweza kuona kwamba wanajikinga vipi. Lakini ligi ya NBA imesimamishwa kwa sasa na bado haijajulikana siku gani na tarehe gani ambayo itakuwa inarejea tena. Lakini pia hivyo hivyo ni kufahamishe pia ligi ya Italy nayo imeweza kusimama. China ndio ilikuwa nchi ya kwanza pia kusimamisha michezo tofauti tofauti, mpaka baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni wa Ulaya waliruhusiwa pia kuondoka kuweza kurudi katika mataifa yao ili kuweza kuona ya kwamba wanaweza wakatafuta advantage nyingine ya kuweza kuchezea ligi tofauti tofauti. Nimekufahamisha kupitia sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mulla. Nguvu kubwa imetoka kwao Vunja Bei pamoja na DSTV.